Tukiwa Baraza Kuu la Taifa la Kenya la Ushauri kwa Waislamu, tumefadhaishwa na tuna wasiwasi na uropokaji wa ovyo ovyo wa kauli ambazo zinahatarisha usalama katika kaunti ya Kilifi na kwengineko. Haya matamshi ya kuropoka ovyo ovyo na baadhi ya wanasiasa wa Kilifi yanapelekea matamshi haya kuelekeza watu kuvunja amani, hususan wakati ambao tunaelekea kwa uchaguzi mkuu wa kitaifa. Matamshi yenyewe yametamkwa na Mheshimiwa mtarajiwa Amani Jeffa, mgombea wa kiti cha ubunge Kilifi North kwa tikiti ya chama cha PAA. Kauli yake mheshimiwa huyu Amani Jeffa, mgombea kiti cha ubunge na chama cha PAA Kilifi North, inatishia usalama kwa kuwatia watu hofu na kuleta fitna katika jamii. Na kauli kama hizi hazisaidii umma, bali inawagawanya umma katika misingi ya kikabila, kidini na rangi, na kuvuruga amani wakati tunajiandaa kupiga kura mwezi wa 8 tarehe 9 mwaka huu wa 2022. Na matamshi kama haya ya kupotosha na kuleta sutafahamu katika jamii si mageni kwa wanasiasa wanaotaka kubagua watu ili wapate kura kwa maslahi yao binafsi. Viongozi kama hawa kina Jeffa ni wale waliokosa mwelekeo, mwongozo, waliopotoka na kukosa sera za kimaendeleo kwa jamii ya watu wa Kilifi na pwani kwa jumla. Hapa basi tunaonya kwamba kauli hizi ni za uchochezi na ni kauli ambazo zimepitwa na wakati, kushambulia, kufitinisha wawekezaji na kuwakosea heshima na adabu na kuwavunja moyo wawekezaji kama mzee wetu ambaye ajulikana kwa mambo mema, Mombasa Cement. Bwana Jeffa amemshambulia mwekezaji huyu na ana insight, anachochea wakazi wa Kilifi kuingilia kiwanda cha Mombasa Cement, kiwanda ambacho pale Kilifi kimejengwa kwa ardhi ambayo Mombasa Cement walinunua kwa waliokuwa na ardhi ile, Vipingo Sisal, na wakazi wa eneo ile kuanzia Takaungu mpaka kule, wakazi wengi eneo ile wako baadhi yao ambao wana uhusiano mzuri na Mombasa Cement, na hata pia wao wametoa viwanja vyao vikanunuliwa kwa kuridhiana. Kwa hivyo tunapoona Amani Jeffa, mbunge mtarajiwa wa Kilifi North kwa tikiti ya chama cha PAA, anachochea wananchi dhidi ya kiwanda kile cha Mombasa Cement, wakati huu ambao tunaelekea kwa uchaguzi mkuu, huko ni kutaka kuleta uchochezi, vita na umwagikaji wa damu, wakati huu ambapo sisi tunataka nchi iwe na amani. Kwa hivyo kama baraza tunamuonya vikali Amani Jeffa, kama wewe wataka kura, asitumie mbinu hizi za kuwakosa heshima Na adabu wawekezaji ambao wamesaidia umma misaada mbalimbali hapa Pwani. Hata familia ya Amani Jeffa pia washapata kusaidiwa na Mombasa Cement kwa mambo mbalimbali. Tafuta lugha nyingine Jeffa, unda sera nyinginezo Jeffa za kuombea kura. Lakini kama wewe wataka kutumia Mombasa Cement, sisi kama baraza umetukasirisha na tunakuonya vikali sana. Sirika lako huyo mzee hata kidogo, na hatutakupa nafasi hiyo mchezee kwa mambo yafuatayo ambayo wewe mwenyewe tangu uzaliwe hujafanya wala aliye karibu hajafanya. Jambo la kwanza ambalo twakuonya wewe ukome kabisa, tena ukome kama mkoma na makoma yake, kumshambulia Mombasa Cement ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, Mombasa Cement analipia watu school fees, watoto maskini huwalipia kuanzia form 1 mpaka form 4, na vile vile anasaidia school fees kwa watoto maskini ambao wako vyuo vikuu. Jambo hili wewe huliwezi, Amani Jeffa. Ana feeding program Mombasa Cement Mombasa hapa na Pwani, kila siku analisha watu 40,000 kila siku, tarehe 1 Januari mpaka 31 December. Jambo hili wewe Amani Jeffa huwezi hata kulisha watu kwa siku moja, you cannot. Kwa hivyo usimwingilie mzee huyu. Jambo lingine, Mombasa Cement ana Sahajanandi Special School ambayo ina disabled 1300. Ni best disabled school South and South Sahara Desert. Ni best school in the South and the South of Sahara Desert. Ni best school ya disabled, ina disabled 1300 in Africa. Hakuna disabled school in Africa katika South na South of Sahara Desert in Africa ambayo ina disabled wengi kama hii, na wanapewa special care, matibabu, chakula, mavazi, uniform, madaktari, kila mtoto na daktari wake, ambulance, chakula. Atumia mabilioni ya pesa kila mwaka kuangalia disabled hawa, makabila yote, dini zote. Wewe Jeffa hili huliwezi, wamshambulia kwa misingi gani huyu mzee wewe? Huoni hata haya? Kuna primary school, kuna KP Junior na KP Senior, zote mbili zina wanafunzi 2400, wanasomeshwa bure, kula bure, uniform bure, matibabu, makabila mbalimbali, dini mbalimbali. Huyu mzee anawaangalia. Amani Jeffa hili pia huliwezi. Kuna disabled 7,000 ambao wamesajiliwa na Mombasa Cement, na kila disabled kwa mwaka anapewa 12,000. Jeffa wewe huliwezi. 12,000 mara 7,000 pesa ngapi? Mshahara wako hata ukienda bunge hili wewe Jeffa huliwezi. Wamshambulia na lipi mzee wa watu? Beautification of Mombasa County, roundabout zote za Mombasa, Mombasa Cement amezirembesha kwa pesa zake. Kibarani ilikuwa yanuka haipitiki, Mombasa Cement ameondoa uchafu, imekuwa sasa ni park, watu watembea na kujivinjari na kustarehe. Wewe kijana Amani Jeffa hili huliwezi. Kuna APDK, Physical Disabled School ya Physical Disabled People. No, sorry. APDK Physical Disabled People Hospital. Hii ni hospitali ya walemavu ambayo walemavu walioko pale Mombasa Cement kila wiki anatoa 500,000 kwa ile hospitali, walemavu waangaliwe. Amani Jeffa hili huliwezi.
Port Hospital ya serikali kila wiki wanapewa 500,000. Kuna Kilifi Hospital ile ya public pale Kilifi mjini, kwa siku analipa 500,000 kila siku, mwezi mpesa ngapi? Haya Amani Jeffa wewe huyawezi, wamshambulia lipi mzee wa watu Amani Jeffa? Hospitali kuu ya mkoa wa Pwani ambayo ni referral, kwa siku yalipa milioni 2. Maiti ya kifa akiwa mochari atamlipia maiti mochari na bili yake ya dawa atamlipia. Mgonjwa akiwa pale anatolewa na hana pesa, Mombasa Cement atakilia hiyo bill. Kila siku analipa 2 milioni, asaidia Waislamu, Wakristo, Baniani, kila dini bila kubagua. Amani Jeffa wewe hili huliwezi, wamshambulia mzee watu na lipi? Hicho kiwanda cha Mombasa Cement kimeajiri watu 3,000 plus, wakazi wa pale pale Kilifi, Wagiriama, Wachonyi, Wakauma, Waribe, Waduruma, Wadigo, Wabara, Waarabu, Wahindu. Ameajiri kabila zote. Kuna wafanyikazi 3,000 plus, yani ni familia 3,000 zinapata breakfast na Mombasa Cement, lunch, dinner, uniform, school fees, matibabu yao ni pale. Wewe leo wansaiti watu wa Kilifi warudishiwe ardhi ambayo imenunuliwa kwa pesa, kiwanda kile kivunjwe. Wewe Amani Jeffa ndugu yangu, hizi familia 3,000 utazipa kazi wewe? Huwezi. So kwanza takuonya ndugu yetu, alafu takushauri bado kijana, ikiwa Mheshimiwa Kingi amekupa maneno hayo, mwenye paa umshambulie huyu mzee, anakupeleka katika wrong direction. Wewe ni kijana bado, siasa waanza sasa, tafuta mambo mengine wewe ya kuombea kura, lakini si Mombasa Cement. Mombasa Cement ni kipenzi cha Waislamu, Wakristo, Wahindu, wazee wa kaya, Njuruncheke, dini zote za nchi ya Kenya wana mahaba na yule mzee. Kumpiga vita utaanguka siasa yako. Sisi umetuudhi kweli kweli kama mashekhe. Huyu Mombasa Cement anayoyafanya, kuna matajiri wengi Waislamu Mombasa, matajiri hawakosi milioni 500 kwa akaunti zao, hawayawezi ya Mombasa Cement. Waswali misikitini, nenda kwao wewe ukaona utakudhalilishwa. Watakaa kwa geti, wakudhalilishe, kwamba wewe rangi gani, kabila gani, kama si rangi yao si kabila yako, watakwambia mzee hayuko, watafukuzwa. Jaribuni mwende kwa matajiri wa Kiislamu hapa wenye mabilioni ya pesa. Sisi KEMNAC twafanya samiti zetu kubwa kubwa, hupeleka barua zetu kwa matajiri wa Kiislamu, shilingi moja watupi, ndururu hatupewi, shilingi hatupewi. Huandika barua watu wagonjwa kwa matajiri wetu wa Kiislamu, kaandika barua KEMNAC chairman hapa, huyu ni mgonjwa, msaidie, kama ni matibabu au ni school fees au shida yoyote, barua itakwenda na hasaidiwi. Baniani muue, haki yake mpe. Mombasa Cement ana roho tofauti ule mzee Asu, na tutamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie moyo huo huo na ile biashara yake iliyoko Kenya na ulimwengu mzima, Mungu atie baraka, apate faida kubwa, ili aendeleze miradi hii ambayo yuko nayo sasa, ambayo Waislamu wengi matajiri hii hawaiwezi. Na siwazuilii. Nina barua za Ramadhani, kila Ramadhani huandika barua kwa matajiri wa Kiislamu, hata ile bila chenda hatupewi. Barua ziko, ukitaka ndakuja kwa moja moja, tajiri huyu shamwandikia huyu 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 huyu, lakini hutoa futari kwa Waislamu ambao jamaa na rangi rangi hivi. Hivi ndivyo walivyo, na siwazuilii. Barua ninazo chungu nzima za miaka hapa, hata makonsha andika barua matajiri wa Kiislamu, hakuna kitu ametupatia. Kwa hivyo huyu mzee Asu Mombasa Cement, msimtukane, msimkosee heshima, msimkosee adabu. Anaoyafanya wengi matajiri wameshinda kuyafanya haya.
So yoyote anayemshambulia Mombasa Cement yuashambulia watu wengi sana ambao wamefanya wema, na huyo mzee na cha kumlipa hatuna. Hatutaki mzee ashambuliwe. Na usiposikia wewe ukamshambulia tena huyu, si ataja kushtaki na defamation, ni sisi tutakushtaki defamation, sisi tutakushtaki kotini, tukushtaki wewe kwa kukosea heshima mtu wa maana kama huyu ambaye wewe mwenyewe huwezi kuyafanya unayofanya, na hata huwezi kujisaidia wewe mwenyewe. Kama alikuwa atakuitwa upewe pesa utaitwa. Salamu alaykum.